Kwa mujibu wa mganga mkuu wa mkoa wa Lindi Genchole Makenge, idadi ya wagonjwa imepungua kwa kiasi kikubwa. Hii ni kutokana na utafiti walioufanya ambao umebaini kuwa wananchi wanaogopa kujitokeza kutokana na hofu ya Corona. Sasa mkoa wa Lindi kwa kushirikiana na kisaidizi cha serikali Red Cross watapita kila wilaya kwa siku 5 kuhamasisha wananchi kujitokeza kupata huduma za afya badala ya kuendelea kusalia majumbani.
Baada ya Corona tumekuja kugundua kwamba wako wagonjwa, wako wananchi ambao wanapata matatizo yanayohitaji kwenda kwenye kituo cha kutolea huduma, lakini hawaendi.
Ugonjwa huu sasa tukabiliane nao kwa kuchukua tahadhari na sio wagonjwa kutokuja kwenye vituo vya kutolea huduma wakiwa na hofu.
Wakati huo huo, hospitali ya rufaa ya mkoa wa Lindi Sokoine imekabidhiwa gari ya kubebea wagonjwa maarufu ambulance na kufanya kuwa na jumla ya gari hizo 4 katika mkoa wa Lindi.
Usisikie tena kifo cha mwananchi kwa sababu ya uzembe, eti gari sijui ilifanya nini. Hatutakubali. Na kama nilivyosema, natoa wito kwa management ya hospitali kusaidiana na mganga mkuu wa mkoa, tusiwe na mipaka katika matumizi ya gari la wagonjwa.
Kwa tunatarajia sasa hatari ile ya kina mama kupoteza maisha kwa sababu ya kukosa uharaka wa kufika kwenye kituo cha kutolea huduma itapungua.
Wataalamu wa afya wanashauri kuendelea kuchukua tahadhari za Corona na si kusalia na wagonjwa majumbani. Muhammad Nyaulingo, Azam News, Lindi.